Wazee hapa si mlisikia wenyewe, mambo yamekwisha. Mgonto anaenda kuwa mbunge wenu aliyepata baraka kwa viongozi wote wa madhehebu yote ya dini, mpaka na wazee wa mila wamemwombea. Na chifu wetu, chifu nani, mwenyekiti ameniambia, Chifu Gwau alikuwa hapa. Hiyo yote ni kwa sababu Mgonto walitaka usiwasahau wazee. Wazee tupo, ndugu zako wapo, usisahau nyumbani. Au haikuwa hivyo jamani? Njemba ilikuwa inasimikwa hapa, ikienda huko mguu nyumbani tu, au nasema uongo? CCM oye! Wazee wa mila safi, viongozi wetu wa dini oye! Hakuna mtu ambaye hajui tulikotoka mpaka leo tuko hapa, hasa jimbo hili, jimbo hili. Lakini Mungu alikuwa pamoja na nyinyi, mkampata mbunge Mtaturu, akaenda bungeni akakutana na Dr. Samia Suluhu Hassan, akaleta mantu majaa kwenye jimbo hili. CCM oye! Leo tunamleta Mgonto kwenu ili aende akaungane na Dr. Samia ili aendelee kuleta maendeleo ya jimbo hili. Mnatakiwa wote, yeyote aliyejiandikisha kupiga kura atoke akapige nini? Kura, ili Dr. Samia atakapochungulia kwenye kikapu hivi, Ikungi Mashariki ni wangapi wapiga kura? Wako 100,000. Walioenda kupiga wangapi? 100,000. Mimi nimepata ngapi? 100,000. Mgonto kapata ngapi? 100,000. Madiwani 100%. Hivi akiwa na mkate mmoja atapeleka wapi jamani? Atapeleka wapi? Maana kusema Mgonto ameshashinda hiyo haitoshi. Mama ataangalia, ataona kikapu hakijajaa. Muende wote ili kikapu kifanyeje? Kijae. CCM oye! Na mimi viongozi wa dini mtanisamee, labda niongee na wale wa mila wale, na mimi nataka nikae na nyie hapa ili nijazilize hicho kikapu. Nibaki hapa kweli? Nibaki? Nyosheni mikono sasa. CCM oye! Sasa mtabaki ni msimbene eh? Nitafutie mzee mwenzangu aliyeachwa achwa hivi nyuma hivi ili tupagazane naye siku hiyo na sisi tuende tukafanye nini? Lazima mnitafutie mzee aliyebaki baki peke yake peke yake hivi. Si wapo? Wapo. Basi mwisho mimi nitachagua mzee mmoja hapa. Ndugu zangu, tunayasema haya kwa sababu ya amani ya taifa letu. Bila amani maendeleo yoyote hayawezi kuja. Ili tuwe na amani ni lazima tukachague Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kinaleta viongozi bora kila mwaka. Ninyi ni mashahidi. Mama Samia ni kiongozi bora, hakuna asiyebisha. Dr. Mwigulu amezungumza hapa mambo makubwa ambayo ameyafanya katika taifa letu. Watu walikuwa na mashaka, wakasema huyu ni mwanamke anaweza akashindwa. Thubutu yako! Mmeona mambo anayoyafanya Mama Samia oye! Mama ana upendo, mwenye huruma, analipenda taifa lake. Kwa hiyo ninaomba kura kwa Mama Samia Suluhu Hassan.